Unafanya nini hapa? Ambao unaonekana kama sio binadamu wa kawaida. Na unaonekana kuna kitu unatafuta hapa. Unatafuta kitu gani hapa?
Unaniuliza hivyo kama nani? Na una mamlaka gani ya kufika kwenye himaya yangu?
Unaonekana wewe ni mmoja wapo kati ya majini mabaya. Na unashirikiana na majini mabaya. Cha kukwambia, usishirikiane na wale majini. Na kama utaendelea kushirikiana nao, kitakuta kitu kibaya katika maisha yako. Na utajutia katika maisha yako.
Samahani kakaangu, nahitaji kwenda kujisaidia.
Mbona umekaa sana? Unajua ulinijia wasiwasi mkubwa sana mpaka nikahisi labda wenda wanyama watakuwa wamekukamata. Maana huku tuko porini na sehemu ambayo ina hatari kubwa sana.
Hapana, unajua sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo usihofu kuhusu mimi, tunaweza kuendelea na safari.
Hapa ndo mahali salama kwa upande wako. Itabidi uendelee kubaki hapa hapa mpaka mimi nikirudi.
Sawa, nimekuelewa ulichokiongea, lakini mbona makubaliano yetu mimi na wewe hayakuwa hivyo? Tulipanga kuwa wewe utanielekeza mimi njia ya kuelekea nyumbani, lakini mbona tofauti na unaniacha hapa? Vipi kama kuna watu wabaya wakija kunifuata? Uone kama itakuwa shida kiupande wangu?
Usalama wako upo mahali hapa hapa, itabidi ubaki tu na hutakiwi kwenda sehemu nyingine yoyote.
Sawa, nimekuelewa, nitabaki, ila vipi kuhusu usalama wangu? Maana sina kinga yoyote ile, hata kitu kibaki kinitokea, sina kizuizi chochote cha kumzuia. Unaniachaje achaje?
Na huo ndo ulinzi wako, nitakulinda na mimi nitarudi muda sio mrefu.
Sawa, Ila ninachokuomba usichelewe kurudi.
Ina maana umepoteza imani yako juu yangu mpaka umeamua kuondoka pale nipo kwa hifadhi. Najua mimi ndo naweza kutatua matatizo yako yote na kusibu.
Hapana, bado sijakuelewa, kwa sababu hata hapo ulipo mimi sikuamini amini. Yaani inaonekana kama wewe sio mganga. Na wasiwasi na wewe.
Mkataa wema shari umfuata. Naona umeshindwa kunielewa. Acha nitumie nguvu zangu, ndio tutaelewana.
Unajua tumetembea kwa umbali mrefu sana, na mpaka sasa hatukuweza kufanikiwa kuipata hata njia. Naona kila tunapotembea tunatokea pale pale, na nashindwa kuelewa.
Hapana, hatutakiwi kukata tamaa, maana siku zote kwenye mafanikio hakunaga urahisi. Tuendelee kupambana na imani tutaipata njia.
Ila kwa sasa sijisikii vizuri. Nilikuwa naomba kidogo nikajisaidie.
Sawa. Huyu kijana anajifanya jeuri sana kuvua ile kamba, na nimemshawishi vya kutosha ili aweze kuvua ile kamba nimalize kazi yangu. Naona imeshindikana, na mimi mpaka sasa muda wangu umebaki mchache sana. Inabidi nifanye maamuzi ili niweze kutimiza lengo langu.
Huyu dada tokea nimekutana naye nashindwa kumuelewa. Anaonekana ni mtu wa mauzauza sana. Na hata ndoto niliyoiota ilikuwa ndoto ya maajabu sana. Alikuwa ananikaba na akiwa akitaka kuniua.
Huyu na wasiwasi naye, isije ikawa ni yule jini amegeuza maumbile ili mradi anichezee mchezo aniue. Hapa itanibidi niwe makini sana, nisipojiangalia nitapoteza maisha yangu.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.